Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Na mtazamaji wa Judges TV, leo nimepata bahati ya kukutana na msanii maarufu sana. Huyu ni mwimbaji wa miondoko ya R&B na pamoja na hip hop. Ameweza kufanya vizuri sana kipindi cha nyuma, lakini kama kiasi fulani kipindi hiki hatujamsikia sana, lakini yeye ana mengi ya kutueleza. Atatueleza ni nini ambacho kilimkwamisha na kufanya asionekane katika soko la muziki, au labda alikuwa na mambo yake mengine, mipango mipango, kama unajua town mambo mengi sana. Kwa nini mashabiki wake wana miss yeye, alikuwa wapi, anafanya nini? Basi mimi nitakuongoza katika exclusive interview. Jina langu naitwa Theophil Mbunda kutoka Judges TV. Karibu sana Bwana Makamua. Mashabiki zako wanataka sasa kujue la ulikuwa wapi kwenye muziki au uko sana kama ilivyokuwa zamani?
It's not true. Muziki is my life. Ni part of maisha yangu kabisa, daily activities, lakini labda kama watu wananimiss kupitia release, labda sija release, lakini mimi nachokifahamu, we legendaries tumetengeneza platform na tukifika Thursday ni lazima flashback ngoma za Wakali Kwanza. There is no way out, au sio? Kwa hiyo naishi kwenye maisha ya watu, kwa maana tulifanya kitu kikubwa ambacho kinaishi, umenielewa? Lakini apart from that, nilipokuwa kimya, hasa contract yangu ilikuwa imeisha MJ Records, na baada ya kuisha contract yangu MJ Records nikaenda chuoni, chuo cha sanaa kusoma mziki na teknolojia ya majukwaa, lakini baada ya hapo nikarudi tena mtaani, na niliporudi mtaani nilipata fursa kubwa sana kwenye upande wa filamu. Yeah, nafanya pia filamu as an actor chini ya Bongo Hoods, Bongo Hoods Pictures. Watu tu waende kwenye YouTube channel pale Bongo Hoods Pictures waangalie the way ambavyo nafanya. Nimefanya filamu kama Bongo na Flavor ama Sit and Hustle ambayo niko mimi, Fid Q, Wakazi, Songa, One Incredible, Babake Misoji, Mzee Nkwabi, a lot of artists ambao wako vizuri kwenye tasnia ya uimbaji lakini pia na uigizaji. Lakini apart from that nimefanya movie ambayo inaitwa Mchepuko, nimefanya Giza la Mchana, nimefanya Ndoto za Kitaa, nimefanya Msala wa Beki Tatu, nimefanya Wauni Wakubwa, nimefanya Issue ya Simu. So you can see a lot of movies, au sio? Na yote ni movement, na nachoamini art iko wide sana, iko wide sana na it's all about branding, it's all about branding yourself. Kila muda artist lazima uwe na vitu tofauti tofauti, uonekane na usikike, umeona? Kwa hiyo na huu wakati ambao nimekuwa niko kwenye filamu, actually nimetengeneza bond nzuri na celebrities kadhaa wengi wa kwenye tasnia ya mziki lakini pia na filamu, umeona. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana pale, nimekutana na watu tofauti wengi, kina Adam Juma, nimekutana na kina Professor Ludigo tena, nimekutana na watu kama kina Karabani, umeona, a lot of artists pia kina P the MC, sijui kina Zaid, JCB, watu wengi sana, kina Evans Bukuku. So ni sehemu Mena Ali, Adamu Mchomvu. Kwa hiyo ni sehemu ambayo tunakutana, tunapeana mawazo pia, lakini pia ni sehemu ambayo inanifanya pia ni brainwash sana katika kuandaa mziki, na kuwepo pale ikapelekea mwaka jana nianze kufanya album ambayo itaitwa Amazing Love Episode. Itakuja, I'm expecting this album kutoka December kama haitochelewa na Mungu atasaidia mipango jinsi ambavyo iko. Ni album fulani kubwa kwa maana ya nimezingatia sana time yenyewe na teknolojia yenyewe, lakini pia nimezingatia old generation, nimezingatia new generation, lakini pia nimezingatia pia international collabos za Afrika Mashariki, lakini pia na Europe. Kwa hiyo nimekaa kimya, lakini ukimya wangu sio ukimya wa hivyo sana.
Labda kwenye mashabiki sasa, walikuzoea sana kwenye muziki, lakini sasa hizi unawachanganyia pamoja na movie. Umeweza kuwahamisha mashabiki wako kutoka kwenye muziki walipokuwa nakufuatilia na kuwapeleka kwenye movies?
Unajua kama nilivyokuambia, sasa hivi iko hivyo, ndio maana unaona hata wasanii wa Ulaya kama kina 50, kina Tyrese wanafanya ma Fast Furious hayo manini, wanafanya movies tofauti tofauti. Msanii unahitaji kufanya branding.
Umenielewa? Pia acting ni kwamba tu hujasema bwana tuko kwenye movie, au sio? Lakini hata ukiangalia music songs zenyewe pia ni acting, tuna act, tunafanya yes. Kwa hiyo ni katika hali ya kujifanyia branding, na pia hii imenipa nafasi sana. Mimi naweza nikakwambia mimi ni star wa movie, umeelewa? Na kwa sababu movie zetu sisi ziko tofauti sana, zina sweet, ziko so hood, na pia ziko zimejali sana mazingira ya Watanzania na Waafrika kwa ujumla, kwa kumaanisha kuonesha scenario zetu na sisi jinsi gani tunaishi, kwa sababu maskini katika nchi zetu hizi za Afrika Mashariki na Kati ni wengi kuliko matajiri. Mimi nakwenda kila sehemu, nimekuwa nikizunguka kwenye Mwenge wa Uhuru huko Sumbawanga, wapi wapi wapi. Last time new generation wananifahamu kupitia movie, na kupitia movie wana, ah, is that you? Juzi tu nilikuwa Dodoma, niko Nyerere Square, akanifuata kijana mmoja akaniambia, nakufananisha, ah, wewe ni Makamua, I say movie zako kali sana, unafanya movie. So unaona kwamba huyu ni kijana mpya, new species, lakini ameanza kuniangalia kwenye filamu akaanza kufuatilia mziki wangu. So there is a strategies za kumfanya mtu kuconnect, umeelewa, kuconnect old generation na new generation. Kwa hiyo hiyo tu ni mimi ambavyo nimeamua kufanya. So nadhani pia itasaidia mziki wangu hii move ambao nakuja kuifanya tena next move, kwa maana recognition kubwa sana inatoka pia kwenye filamu na kwenye mziki. So filamu huenda pia ikabeba mziki na pia mziki ukabeba filamu. That's how things are.
Labda ni kitu gani ambacho kipya umekuja nacho katika movies, kwa sababu tumeshuhudia soko la movies limeporomoka sana kwa Tanzania, hususan miaka mingi ambayo ilipita nyuma, movie ilikuwa vizuri, lakini saa hizi imeshuka, na wewe umeingia kwenye movie, lakini tunataka tujue sasa ni kitu gani kipi ambacho kinaweza kufanya ikaonekana tayari Makamua umeingia, labda kuna kitu umekiongeza itaenda kuleta chachu pale.
Sisi tulichokiongeza sisi kama Bongo Hoods, nisiseme mimi kwa sababu sisi ni kama kijiwe chetu, umeelewa, ambacho tunatoa vijana kwenye social bias, social evils, au sio bwana, drug abuse, prostitution, au sio bwana, vitu vyote vile ambavyo viko vinamfanya kijana atoke kwenye mstari, umeelewa? Kwa hiyo sisi kama Bongo Hoods, shout sana kwa director wangu Novatus Mugurusi. Kitu ambacho sisi tumekileta ni ule uhalisia wa maisha yetu, kwa sababu mpaka Bongo Movie ina drop down ilikuwa ni kwa sababu ya wao walikuwa wako so western, wako Ulaya zaidi, hawakidhi mahitaji ya Watanzania wenzao na Waafrika kwa ujumla, kwa maana ya kuwa so western, so Nigeria, so America, umeelewa? Kwa hiyo sisi tumekuja na story au content ambazo zinawasweet wa Tanzania na Waafrika. Ukiangalia filamu kama Mchepuko, unaona lazima kuna kitu kimekuhusu. Ukiangalia Giza la Mchana, unaona kuna kitu kinakuhusu. Ukiangalia kama Bongo na Flavor, inaonyesha the way artist ambavyo wanapata shida kwenda kwenye mainstream. Umeelewa? Kutoka rural area, umeelewa, anakuja mjini kutoka hapa, umeelewa, anatafuta maisha. Kwa hiyo ni story ambazo zina sweet na kuonesha kwamba tuna sweet. Tayari tumekushachukua tuzo mbalimbali za kimataifa, umeelewa, nje ya nchi, umeelewa.
Mfano wa tuzo.
Tumechukua Pan Africanism Filming, umeelewa, ambao tumechukua Kenya, na tulivyochukua ndo tukafanya movie ya Tuzo ambayo starring alikuwa ni Akbal. Kwa hiyo movie yetu ya Tatu Chafu ilichukua tuzo. Baada ya kuchukua tuzo tukafanya movie inaitwa Tuzo, na Tuzo imechezesha pia mastaa mbalimbali. Tumecheza Dar es Salaam, tumecheza Arusha, lakini pia tumecheza na Nairobi. Kwa hiyo ni tumekuja na kitu ambacho kinakidhi mahitaji. Tuna tuzo kadha wa kadha. Pia tuna Zanzibar THIF, Zanzibar Filming Festival THIF, tumechukua tuzo kama best sounding film, ndio ilikuwa tuzo yetu ya kwanza. So unaweza ukaona kwamba tuna achieve. Lakini mbali na hapo pia kuna actors wetu ambao wanachukuliwa kufanya movie, filamu na kampuni nyingine ambazo tayari zimeshakuwa successful kama nani aona Netflix. Mapacha wamepata nafasi ya kufanya kazi na Netflix japo kwa scene moja mbili, so hiyo ni achievement. Lakini Akbal Thabit, mdogo wake Hasheem Thabeet, pia amepata nafasi mbalimbali kupitia Bongo Hoods. Watu wengi wamepata fursa, umenielewa? Kwa hiyo ni kitu ambacho tunakiona kina work out na tayari Kwa kweli tuko na viewers wengi sana, movie zetu zinaangaliwa sana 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 kwa sababu zimekidhi mahitaji. Lakini apart from that, kwenye mziki ndo nikakwambia nimeanza kufanya album yangu ambayo itaitwa Amazing Love Episode. Umeelewa?
Tutakuja kwenye mziki huko. Nataka tumalizie hapa kwenye movies.
Kwenye movie, okay?
Labda ushirikiano wenu nyinyi na Bongo Hood pamoja na Bongo Movie uko vipi?
Sisi kiukweli kwa kuonesha ushiriki wetu na wao, sisi hualika wao baadhi ya actors ambao wanakuwa wamependezwa na kazi zetu. Kwa tumewaalika actors mbalimbali. Huo ndio ushirikiano wetu, lakini movement yetu, ushirikiano mwingine labda utakuwa ushirikiano kama artist kutengeneza mipango pamoja ili kukuza tasnia, lakini all in all wale wana mission yao na sisi pia tuna mission yetu. Umeona, kama Bongo Hoods Pictures, sisi lengo letu Watanzania wanatakiwa watuelewe, kwa sababu sisi tulikaa tukafikiria kwa nini ndoto za Watanzania zinakuwa sometimes zipo kwenye Oscar, zipo kwenye Grammy. Kwa nini watu wa Grammy au watu wa dunia nyingine wasije kutimiza ndoto Bongo Hoods Pictures? So ni kitu ambacho tutakuja na tuzo zetu, tutakuja na vitu mbalimbali, tutakuja na content mbalimbali. As you know, kuna artists hapo, kuna sound engineers, kuna watu wa taaluma mbalimbali sana. Umeona, nimekutajia watu kadhaa kadhaa hapa, umeona tuko na watu ambao wana different talents, watu ambao wana vipawa tofauti tofauti. So ni sehemu nzuri sana kwa kijana kuja kufulfill dreams kwenye mziki, kwenye uigizaji. So it's a biggest platform. Tunajaribu kutengeneza platform hiyo kwa ajili ya Watanzania. Yeah.
Okay, Bongo Hood pia ni inaonekana inahusisha sana wanamuziki ambao
Lakini kuko na wasanii wa aina yote, wa aina yote. Tuko na kina Flora, Sister Kinasha, Carola Kinasha, umeona wengi wengi wengi, different artist kiukweli kabisa. Tuko na watu wa Jambo Squad, umeelewa, kutoka Arusha. Tuko na watu wengi sana sana, tena tasnia tofauti tofauti. Umeweza kuona kwamba tuko na Mr. Soundman mwenyewe Professor Ludigo, ni late producer, ni producer wa zamani, is a legendary on this game, lakini tuko naye anashika sound. Tuko na Adam Juma, umeelewa, na kuonesha kwamba tumeweza kupata mafanikio kwa style moja au nyingine ni zile kampuni kubwa ambazo zinafanya endorsement kwenye masuala ya filamu kutufata, lakini pengine hatukuweza kukaa kwenye reli nzuri kwa sababu kibiashara, na ndio maana unakuta vitu havijafanyika, kwa sababu sisi kama sisi tuna lazima tu demand vitu ambavyo vitatu sweet na vitawa sweet artist kwa ujumla, umeona. Kwa hiyo wameshakuja watu wengi kutu approach, lakini still hata makampuni ya nje, so tunaiona njia kabisa na tunaona miaka ijayo tuko somewhere on top.
tumeweza kushuhudia pia hata Bongo Movie pia walipata endorsement na makampuni mbalimbali, lakini hayakuwafikisha popote zaidi ya kuendelea kulalamika. Na nyinyi pia mnasema kuna baadhi ya makampuni, labda ni vigezo gani ambavyo mnavitumia ili kuingia mkataba na makampuni hayo?
Vigezo ni vile ambavyo sisi the way ambavyo vigezo kiukweli ni charges ambazo zinafanana na kile ambacho tunakifanya, kwa sababu we think big, we are doing the best thing kabisa. Kwa hiyo tunahitaji pia artist ambao wako chini ya Bongo Hoods wafanane na wanachokifanya at least kwenye maisha pia, umeelewa eh? Uwekezaji, waishi vizuri, wana family, wana familia zao. So hatuwezi kukubali uwekezaji ambao pia unakuwa unatunyonya, unawanyonya artist na hautaweka katika mshazari. Kwa hiyo ni lazima ukija tukupe matakwa yetu na wewe utupe matakwa yako. Kama tutaendana basi tutakuwa part of. Kwa hiyo hichi ndicho kitu kikubwa ambacho naweza nikakisema.
Tuje basi kwenye mziki wako, hebu tueleze sasa, Watanzania wafahamu wewe saizi katika mziki wako umejipangaje kurudi katika game? Hususan umesema ulikuwa katika michakato mingine Bongo Movie nani huko kwenye mambo ya movies ulikuwa unafanya, lakini kwenye mziki ambapo Watanzania wengi ndio wanakuona hapo, wanakuelewa ukiwa hapo, hata kama huko utafanya vizuri hapo, tuambie sasa Watanzania.
Okay. Well, December, kabla ya December niliachia a new joint, Makamua featuring Mr. Blue, inaitwa Tandina. So far sikufanikiwa kufanya video ya hiyo record kwa sababu ya Obstacles mbalimbali ambazo zimejitokeza kwa madirector ambao walikuwa wanataka kushoot hiyo project, lakini haikukwamisha kitu kwa sababu video lazima tu ije. Ila recently kuna video record ambayo inaitwa Ruba. Yeah, Ruba is now on trending, na wapite kwenye YouTube channel yangu ambayo inaitwa IM Makamua Macpo, watapata kuona video ya Ruba. Yeah, exclusive video ya Ruba imetoka sasa hivi, nadhani kama ina wiki 3-4, na still waende wakaangalie. It's a viral music na imezingatia pia teknolojia na time yenyewe ilivyo, na huu ni mwendelezo wa album ambayo nimekuambia itaitwa Amazing Love Episode. Ndani watamkuta Mr Blue Baisa, ndani watamkuta Zaid, ndani kutakuwa kuna collab kutoka Kenya, kuna mtu anaitwa Fidempa, is a dancehall artist na raga artist wa Kenya. Is a big guy, umeona. Lakini pia kwa mara nyingine tena watamshuhudia Saraha kutoka Sweden. Bado kuna maongezi ya several artists ambao tunaongea nao, lakini so far album inakwenda vizuri sana sana sana, na it's a tight album for sure. Na nimefanya hivi kwa maana ya nimeona some artists wanafanya EP, sijui EP stuff, lakini kwa ukubwa wangu na demand ya watu, kwa sababu kwa kipindi chote nashukuru Mungu, sijui kama artist wenzangu inakuwa the same as me, kwa sababu demand yangu imekuwa kubwa sana. I can't lie about it, kwa sababu napita kwenye social networks zangu, demand ni kubwa sana sana. People are crying for my music. Kwa hiyo nimeamua nije na content ambayo itakuwa ni kubwa zaidi, kuwatengenezea album. Na kikubwa ni kwamba dunia imesha connect na kila kitu kiko on digital, so hatuhangaiki kama zamani. Hivi vitu vilikuwa vinatushinda kufanya kwa sababu tulikuwa na watu ambao mabeberu kwenye mziki, umeelewa? Kwa hiyo piracy ilikuwa kubwa.
Inaonekana promo tayari umeiandaa ya kutosha.
Yes. Yeah, yani sio promo in such, kwa sababu engine ziko, kuna maboom player huko, kuna Spotify, sijui nini, umeelewa? Kwa hiyo sasa hivi huwezi kulalamika eti kwa sababu watu wapigi mziki zako, kwa sababu kuna sources nyingi ambazo ziko globally na watu wanaweza kupata mziki wako, you can pay zile pay dates kwa ajili ya promo na kila kitu kikaenda sawa. So this time around nadhani huu ni wakati ambao tulikuwa tunausubiri, kwa sababu hawa mabeberu wa mziki walitufanya tuwe tunatoa tu hit single without album, na kimekuwa ni kitu ambacho kinatupotezea status as artist, East African artist wengi, especially wa Tanzania, kwa sababu piracy pia ilikuwepo sana Tanzania. Kwa hiyo naona ni wakati mzuri, hamna kitu ambacho kimepotea. Kitu cha kumshukuru Mungu ni kwamba tuna pumzi, tunaishi poa, tuko healthy, kwa hiyo tunaweza tukafanya vitu ambavyo viko productive na tumekutana na muda na wakati. Kwa hiyo
Inaonekana baada ya hii mitandao, labda hizi platform za kustream nani music za kuwafanya nyinyi muuze, hiyo kidogo imepunguza malalamiko ya nyinyi kulalamikia vyombo ambavyo vilikuwa vipigi kazi zenu.
Yeah, of course, lakini kuna baadhi tu ya vitu, kwa mfano serikali tungewaomba watoe charges za YouTube, umeelewa? Kwa sababu YouTube ndio platform pekee ambayo inaweza kutusaidia sana sisi artist na inalipa vizuri, na sasa ukiweka charges bado inakuwa umewabana artist kufikisha artworks zao globally, kuwafanya wajulikane, kuwafanya wao walipa kodi wakubwa, kwa maana ya kuingiza fedha za kigeni all over. So waangalie artist kama kwenye engo hiyo, kama biashara nyingine yote kubwa inavyofanyika, umeelewa? We see America au hapa tusiende mbali, Nigerians now wamekuwa ni walipa kodi wakubwa, artists they are living huge, their family they are spending a lot, wako vizuri, wanaenjoy maisha kwa sababu pia ya government support. There is nothing will go on without government support. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia watuwekee, watuswichie vizuri japo salute sana kwa JPM Chuma, au sio bwana, the president himself Magufuli amekuja straight sasa hivi, amekuja vizuri sana sana, we thank him. Mimi mwenyewe namshukuru sana kwa sababu inaonekana kuna nuru, kuna nuru kwenye sanaa kwa ujumla. I'm not talking about music only, nazungumzia sanaa kwa ujumla, inaonekana kuna nuru. Yes.
Labda mashabiki wako na wapenzi wa muziki wenu pia, kwa sababu kama mlikuwa kama kundi, wategemee ile Wakali Kwanza inarejea baada ya hiyo album.
When you
Au kuona mtu yoyote ambaye alikuwa katika kundi la Wakali Kwanza katika hiyo album?
Yeah, of course QJ tayari amesha kuingia kwenye wimbo wangu unaitwa Caro. Tayari ameanzisha, amefungua vizuri. Much love sana kwa QJ. Nilikuwa na expect pia Joslin kwenye hiyo album, lakini kumetokea some obstacles kidogo, so amecover Zaid kwenye huo wimbo. Kwa hiyo ni hivyo, Wakali Kwanza nikiwa mimi na QJ, Wakali Kwanza jeshi tosha kabisa. Shout sana hata pia kwa Joslin kwa kazi aliyoifanya even before, we appreciate it. Lakini lengo ni kuitetea brand maishani mote. Kwa hiyo pia kuna new species wanakuja, Wakali Kwanza Warrior, so there is a lot of projects.
Kwa hiyo Wakali Kwanza bado ipo, bado ipo.
Of course, wewe ushawahi kusikiaga kuna kituo gani cha media, sipendi kuvitaja, kimekwama baada ya mtangazaji kuondoka? Ushawahi kusikia? Kuna institution gani ambao hata ukisikia institution bwana, au leo rais amesema bwana namtoa waziri fulani, namtoa nampeleka kule, au nimemsimamisha kazi, manake si anaweka mtu mwingine? Yeah, ile ni institution, haitakiwi kufail. Wote tunatumikia brand ya Wakali Kwanza, so haiwezi kufail hata siku moja. Whenever you see me, you see Wakali Kwanza, you see QJ, Wakali Kwanza. Hata wengine ambao watakuja kuwakilisha, so watawakilisha vizuri kama Wakali Kwanza Warrior. Hii ni kwa sababu tunahitaji kutengenezea new species, kuweka ile culture, kurithishana ile tamaduni ambayo tulikuwa tunaifanya before, kwa sababu mziki umeona kama tunayumba, tume lose identification. Some of the artists wamekuwa na mentality ya Nigeria, wapi wapi wapi, so ile bongo flavor ya kwetu ambayo ilikuwa nasema, "Oh yeah, this is bongo flavor, this is R&B from Tanzania," au sio? Imepotea, imepotea, na new species wanaiga hiyo kitu. So 5 years to come
Labda hiyo imeathiri vipi mziki wetu?
inaathiri kwa maana wewe unajisikiaje kama mwimbaji anatoka Tanzania afu anakwenda kupresent, alafu labda watu wanafikiri labda anatoka Kenya ama anatoka Nigeria? Sio kitu nzuri. Ni sana sana labda mlima unapatikana kwetu, alafu unasikia Wakenya wanasema mlima wa kwao, sio kitu nzuri, umeelewa eh? Kwa hiyo ni tunatakiwa kupenda vitu vyetu kama ambavyo South Africa wanapenda vitu vya kwao, na tuna hiyo nafasi ya kupenda vitu vyetu na kuvipromote. Kwa maana mimi nimefanya kazi kwenye theater, nimekaa pale Bagamoyo muda mrefu kwenye theater, nimekuwa kama waziri wa burudani pale, nimekaimu vipengele vya kuona uzuri wa Tanzania kwenye upande wa culture. Tuna ngoma nyingi sana na tuna ngoma nyingi za kikabila ambazo zinaweza kuwa fused na modern instrument zikaleta kitu kama Nigerians walivyofanya. Tumechelewa sana kwa sababu sisi ni watu wa kuigaiga, umeelewa? Watu wa kuigaiga. Sasa ile kuigaiga sio nzuri, kwa sababu kuigaiga inatutoa kwenye reli. Tunakuta hata new species nao wanakuwa na mitindo ya kuigaiga. People, they don't want to toil kufanya. Unajua watu wanashindwa kuelewa, ili mziki ufanye vizuri, uwe last longer, udumu, everlasting production, ni lazima uwe unique, uniqueness. Mpaka leo hii unasikia natamani still iko vile, oh hiyo hiyo, oh mimi natamani nimwone kwa mara nyingine tena. Ukiweka hiyo record, it's like brand new record, lakini ni record ambayo imetoka 2007 mwishoni mwezi wa 11 2007, leo ni 2020 na still mpaka ukifika kwenye throwback lazima ucheze hiyo ngoma. Mi nakwenda sometime naenda ku jam rock na nini kwenye clubs tofauti, huwezi kuruka hizo ngoma za Wakali Kwanza. Kwa sababu gani inakuwa hivyo? Inakuwa hivyo ni kwa sababu producer alitake risk, take time yake kufanya composition. Much love sana kwa Makochali, au sio bwana? Much love sana kwa MJ Record. Walitenga muda na sisi artist tulitenga muda kutafuta, na wao walitenga muda wa kutengeneza ala ambazo zitaishi. That's why you see our music is everlasting music.
Labda saizi wanafikiria zaidi katika biashara. Nyinyi kipindi kile mlikuwa mnasema mnafanya mziki kwa sababu ni kipaji, lakini saizi wanafikiria zaidi katika biashara.
No. No, sasa biashara lazima iwe na identification. Product yako haiwezi kufanana na ya yule, ya yule, ya yule, ya yule, alafu utafanyaje biashara? Hata unavyokuja kwenye biashara, uniqueness ni moja kati ya kupalilia biashara. Sijui umenielewa? Biashara ya vipi ya kuigana utaratibu? Sio biashara, hamna biashara ya hivyo. Huo ni uvivu.
Ni uvivu ambao pia hauna results nzuri, hauna matokeo mazuri. That's why sasa hivi tunasikiza ngoma wiki mbili, wiki moja, au sio? Kama tissue, natumia kama tissue au bubble gum. Sasa ile inakuwa haipendezi. Umeelewa? Kuna miziki ambayo ukisikiza mpaka sasa hivi kasema namsikiza Juma Nature, you enjoy, au sio? Namsikiza Lady Jaydee, you enjoy.
Kwa sababu alitumia muda mwingi.
Professor J, you enjoy. Mr. Blue, you enjoy. Dully Sykes, you enjoy. TID, you enjoy. Kwa sababu gani? Kwa sababu wametenga muda wa kutengeneza hizo artworks, kuanzia producer kwenye production mpaka wao kwenye composition. Hakuna hapo uchawi mwingine zaidi ya hivyo vitu ambavyo nimekuambia, na sio ngumu, sio ngumu, sio ngumu, ni rahisi. Mimi nasikia watu wakisema game ngumu. What if kwa mfano umeona kuna makabila, unaona kama kwa mfano labda ngoma moja, nikutolee mfano ule wimbo wa niliupenda sana, wimbo wa Kasimu Mganga na Christian Bella. Umeelewa? Unajua kwa sababu gani niliupenda ule wimbo? Ule wimbo niliupenda kwa sababu amefanya vya kwetu. Alichokifanya producer pale Abidadi, amepiga baikoko. Ile baikoko ambao ni mziki wetu kutoka pwani hapo ya Tanga. Baikoko ile imepigwa, alafu ilivyopigwa ikawa fused na modern instrument, pametoka kitu ambacho ni kizuri. That's the best thing. Hicho ndo kitu, mfano wa kitu ambacho najaribu kukuambia. Ile ndio identification yetu. Sasa haya, tuna baikoko, tuna sindimba, tuna mdundiko, tuna mdumange, tuna chakacha. Umeelewa? Sasa hivi tuna kisingeli. Unataka tutafute miziki yetu vipi? Bado tena mtaiga Nigerians au kuiga Americans? That's the weakness. Yeah. Mi nadhani unanielewa naongelea nini. So ni hivyo tu, mi niwaombe tu producers, wasanii, if you want to live last longer on your game, just try to be creative. Kuwa na ubunifu kuanzia kwenye production, kwenye uimbaji, au sio bwana? You have to have an identification. Lazima watu wa kurecognize kwamba unatokea kwenye boundary ipi. Tanzania, East Africa, au sio bwana? Wa recognize hivyo. That's the only way you can survive. Umeona the way ambavyo mziki wa Bi Kidude unaishi mpaka leo, hayupo lakini still mpaka picha ni ya kwake tu kwenye tamasha la Busara na kuendelea, watu wanakuja kwa ajili yake. That's the biggest branding. Ni kwa sababu yeye amepalilia mazingira ya chetu, amekipenda kilicho chetu, amekitukuza, kimepromotiwa na kimekuwa boom. Haya, mfano mwingine Saida Karoli. Nafurahishwa na ninachokiona. Ule ni mziki wa Kihaya. Beats amefuse. Yule atakiwa awe mwanamuziki mwenye pesa nyingi sana. Ni taratibu tu za hapa na pale na ujanja ujanja wa watu, na ndio maana yule mama anakuwa vile, lakini kiukweli she deserves a lot. Na kuna kipindi nilisikia rekodi yake ilitumika mpaka kwenye movie huko Hollywood, kama ulisikia hiyo story. Kwa hiyo hii inakuashiria nini? Hizi zilikuwa tangia kipindi kile, hayo ndio yalikuwa matobo yetu ya Watanzania kutoboa, kama Nigerians ambao sasa hivi wanatoboa mpaka wanachukua magrammy kina Burna Boy, umenielewa? Na sasa ikawa some artists inabidi wageze culture za watu ili waweze kupenetrate, lakini ni uvivu, takiwa tutumie nguvu kufanya content zetu na vitu vyetu.
Lakini nyinyi ambao mnasema mlitumia muda mwingi kufikiri na kutengeneza kitu ambacho ni kizuri, hamkuweza kufikisha mziki mbele kama ulivyofika saizi.
Sasa utafikishaje? Kumbuka sisi nakwambia tumefanya mziki, hakuna social networks, no Instagram, no Facebook, no Twitter, no whatever. Umenielewa sasa? Ndio maana nikakwambia huu ni wakati mzuri, kama Mungu amekupa pumzi na uhai na ukawa vizuri physically and mentally, huu ndo wakati mzuri, ni kama ndo tunaanza sasa. Sijui umenielewa? Kwa hiyo tumehamia kwenye digital, maisha yamekuwa mazuri. That's why sasa hivi unaweza ukaona Beyonce anafanya kazi na Major Lazer. Anamuona wapi Major Lazer? Anaona mziki wa Major Lazer kwa sababu tayari tumeshakuwa kwenye digital platform globally. So ni hivyo ambavyo tunaona kwamba sisi tumefanya mziki kipindi ambacho hakuna hizo digital platforms. Kwa hiyo ilikuwa ni kipindi kigumu so far. So unaweza ukaona hata sisi we was working hard Kutembeza mziki wetu na bado uli cross boundaries, bado uli cross boundaries, kwa sababu mimi nakumbuka tumefanya Natamani, it was the best record in East Africa ever, na mpaka anakuja DJ Pinye anasema sioni record nyingine ya kumix East Africa sasa hivi, mpaka anakwenda Big Brother Africa, that's the only record kutoka Afrika Mashariki ana mix na kutoka Tanzania. Umeona? Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani ambavyo bado ilikuwa namna gani, lakini power of the music inafanya muziki pia una cross boundary, Kenya, Uganda, wapi. Umeona? So far nilikuwa sijakumalizia pia kwenye album yangu pia nitakuwa na collab za kutoka Uganda. Tayari nimeshaanza kufanya maongezi since last night. Mpata nafasi ya Khaligraph so far sijapata nafasi ya kuongea naye, siwezi kusema uongo. Nilipata nafasi ya kuwasiliana na Sauti kupitia mtu ambaye brand manager wangu, umeona. Lakini kuna wasanii wengi watawasikia. Nadhani pia kolabo za Uganda zitakuwa ni kolabo nyingi zaidi, kwa sababu appreciation ya wasanii wa Uganda imekuwa iko high sana, wako wengi wengi wengi, hata DJs ambao wametaka tena nifanye zile mashup kwa ajili ya clubs, wao wameniahidi kuwa watanitumia zile beats ili niweze kufanya kitu kwa ajili ya kupump up mziki wa Tanzania Uganda. So it's that way.
Makamua, najua tutapata time nyingine ya kuongea mambo mengi, lakini kwa kumalizia, unawaambiaje sasa hao watu ambao wanaharibu mziki wa Kitanzania na kufanya kama mziki ni wa nje sasa au kufanya mziki wa Kinigeria, wanashindwa kufanya cha kwao na kufanya vitu vya wengine, unawaambiaje? Kwa sababu nyinyi ndio baba wa mziki, nyinyi ndio mnajua mziki mlipoutoa.
Ndo kama hivyo ambavyo nimesema, inabidi tupende vya kwetu. Umeona na South Africa wana Kwaito, na isianze tu kwa artist hadi watu ambao wana promote mziki. Nazungumzia clubs, mabaa, sijui nini, umenelewa, source za media tofauti tofauti. Ni lazima tufanye protectionism. Nikisema protectionism, lazima tupende vya kwetu, tuviboost up vya kwetu ili watu wengine wavipende. Kama sisi hatuwezi kuvipenda, unafikiri wengine watavipenda vipi? So inawachanganya hata wageni. Sasa hivi Tanzania ni tumefika muda wa kufanya vitu vya kwetu, umeelewa? Hata mimi nilikuwa namwambia mtu juzi, siku moja Rich Mavoko, tulikuwa tunapiga mahesabu, tuna Tanzania we are so rich, lakini nikakifikiria, rafiki yangu mmoja akasema, hivi unajua Rich Mavoko alimfuata chui mmoja tu South Africa kwenda kushoot naye kwenye Pacha Wangu. I was like, oh, kumbe. Nikafikiria, akaniambia lakini hapa tuna chui wengi sana. Kwa hiyo kutakiwa tu kufanyike utaratibu wa yeye kwenda serikalini kusema bwana, mimi natakiwa ni promote nchi yangu na utalii na vitu kama hivi, wanipe nafasi ya kufanya hichi kitu. Angepata chui wengi sana na ingeleta kitu fulani na bado angekuwa kuna advantage. I was like, oh, this nigga is brave. Umeelewa? Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, umeelewa? Lazima tupende vitu vya kwetu. Imefika muda wa kupromote vitu vyetu ili watu wengine nao wavipende. Turudi nyumbani, nyumbani kumenoga kama hivyo tunasikia, au sio? President JPM sasa hivi ni chuma chuma kweli kweli, awamu ndo zimeshaongezeka kama hizo. Kwa hiyo kama tutafanya vitu ambavyo pia vinamfurahisha, mimi nadhani mitano tayari tushachanja kama kawaida.
Haina noma.
Kwa hiyo yani vitu kama hivyo. Kitu kingine ni kwamba tufuatiliane. Huwezi ukauliza maswali mengi kuhusu Makamua alafu pia haumfuatilii. So kwenye Instagram ni IM ya AIM_MakamuaTZ. Unifollow hapo IM_MakamuaTZ. If you follow me utapata updates zangu mbalimbali. YouTube channel ni IM Makamua Macpo. Pia hapo watapata updates zangu, waende kuona video mpya ya Ruba, au sio, waone artworks nyingine, contents kama hizi. Hata hii interview pia utaipata hapo, au sio bwana, kama exclusive interview. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Niko na Foxy leo, pia utawafuatilia hapo kwenye YouTube channel na kwenye sources zangu nyingine nyingine. Facebook ndo hiyo Makamua Macpo. So shout sana na wapenda sana. Album is coming. Amazing Love episode on December. Pew.
Huyo ni nguli wa mziki wa Bongo Flava Makamua, kama ulivyoweza kumsikia ameongea mambo mengi sana ambayo yameweza kukujenga wewe kuhusiana na mziki wa Tanzania pamoja na mambo mengine ya sanaa.
Bongo Hoods Pictures. Kama unataka pia kumuona Makamua, pita Bongo Hoods Pictures, andika Bongo Hoods.
Yes.
Katika zile S weka Z, Pictures ya Kiswahili katika ile S ya mwisho weka Z, Bongo Hoods Pictures. Utaniona.
Okay, kama ulivyosikia Bongo Hoods pia anafanya hivyo. Kama unataka kumfuatilia kwa mambo yake mengi anayofanya, unapita katika Instagram yake, anajiita mwenyewe I am Makamua, unaweza kupata update nyingi ambazo anaweka pale. Usiseme tu uoni vitu vyake, lakini amekwambia pia kuna ngoma inatoka ya Ruba, ngoma imetoka pia ya Ruba, pia anataka kutoa brand new joint ya albamu yake. Kwa hiyo kama unataka kupata mambo mengi ambayo anafanya utayapata huko.
Lot,
Jina langu naitwa Teofili Mbunda, ukipenda niite The Lead Mr. T, Mr. T Twanga the Kankala. Okay. Nipo na mwamba hapa.
NewVisionVTCDriving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12 na nusu asubuhi mpaka saa 11 na nusu jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana NewVisionVTCDriving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.